Wafanyibiashara katika soko la Meru wanalalamikia mgomo wa wahudumu wa afya ambao wanasema umesababisha kufariki kwa mfanyibiashara mmoja aliyekosa kuhudumiwa katika hospitali ya Meru Level 5. Na Kendi Mugo anayeishi mkabala na hospitali anadaiwa kulalamikia uchungu kifuani na kukimbizwa hospitalini kwa huduma za dharura. Majirani wanasema kuwa lango la hospitali hiyo lilikuwa limefungwa. Mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali hiyo umeingia mwezi wa pili. Majirani walilazimika kununua dawa katika duka lililoko karibu. Aidha, wanasema kuwa mwili wa mwanamke huyo hauwezi kuhifadhiwa kwenye makafani ya hospitali hiyo kwa sababu ya mgomo. Wanamtaka gavana Kawira Mwangaza kufanya kikao na wahudumu wa afya ili wasitishe mgomo.
Ni ambaye tumepoteza mama mmoja ambaye ni jirani yetu hapa, mama ambaye ni Asra. Mama amekufa tu sababu ya kukosa huduma ya hospitali. Si tushughulika kutoka jana aende hospitali kwa kuta hakuna daktari. Sasa ile kitu tulifanya kama majirani, akaenda chemist, chemist ndiye ilimpea dawa lakini haijamsaidia.
Alikuwa na maumivu ya kifua na uchungu kwa mwili. Sasa kuamka asubuhi tuliambiwa ameaga. Juu kulikuanga na madaktari hapa OC, angeaga, angepelekwa OC, atibiwe, afanyiwe kipimo yoyote na apewe dawa na apone, angekufa.
Na aligonjeka jana. Imagine hakuna muhudumu pale hospitali. Juu kama pale hospitali kungekuwa sawa, huyo mama angesaidika. Lakini mambo ya kusangaza kenye kimetusangaza, tumetoka huko, hakuna mtu ambaye wa kumhudumia. Hata mosari tumetoka huko, hakuna mtu ambaye anaweza tu, yani hakuna mtu ambaye anashughulika huko.